Simulizi yetu inaanzia majira ya saa 1 za usiku. Ilikuwa ni saa 1 iliyokuwa na kuzizimishwa kwa giza nene kweli kweli, ungesema kwamba ilikuwa ni saa 9 za usiku. Hiyo yote ni kutokana na kwamba kulikuwa na wingu zito ambalo lilikuwa limetanda angani. Na kama ingetokea unaambiwa kwamba hatima ya maisha yako ni kutoka nje kutazama nyota hata moja, hakika ingekuwa ni mwisho kabisa wa maisha yako, kwa sababu sio nyota wala mbalamwezi iliyokuwa inaonekana angani. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kwamba kulikuwa na dalili ya mvua kubwa kweli kweli ambayo ilikuwa inataka kunyesha. Japo ilikuwa ni mwezi wa pili, lakini haikuwa ni kawaida kwa wingu zito kama hili kuonekana hasa maeneo ya Dar es Salaam. Nje ya jiji hili la Dar es Salaam katika upande wa magharibi, hapo tunazungumzia katika maeneo ya mpakani mwa jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, hasa kwenye wilaya ya Kisarawe iliyopakana na wilaya ya Ubungo, kitongoji kikubwa cha Kibamba, mtaa wa Mloganzila. Ilikuwa ni kwenye jengo kubwa tu la ghorofa 9 la hospitali ya kisasa ya Mloganzila, likiwa ni tawi la sayansi na tiba kitengo cha Muhimbili. Hospitali hii ilikuwa tulivu kabisa. Nje watu walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa ni wachache, wakiwa wamekaa pembezoni tu mwa kuta za jengo hili bila kuonyesha dalili za kuondoka mahali hapa. Ni wazi kabisa kwamba watu hawa walikuwa ni watu ambao walikuwa wanauguza ugonjwa wao huko ndani ya hospitali, na ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo ilikuwa mchana. Magari pamoja na watu wengi huwa wanaonekana wanaingia na kutoka, na huku wamebeba vifurushi vidogo vidogo mikononi mwao. Ni wazi kabisa kwamba watu hawa walikuwa wametoka kuwaona wagonjwa wao pamoja na kuwapelekea vyakula pia. Lakini wakati huu wa saa 1 za usiku tunaona gari dogo Toyota Voxy ambalo hili lilikuwa linaingia kwenye lango kubwa la kuingilia hapa hospitali, ambalo lisha kwamba lilikuwa limewasha taa kubwa za kuangalizia, lakini pia lilikuwa limewasha taa za tahadhari maarufu kama double hazard. Gari linaingia ndani ya viunga vya hospitali hii kubwa, sio nchini pekee bali Afrika Mashariki na Kati pia, na kuiacha barabara ambayo inakwenda kwenye lango la kuingilia. Badala yake linakata kona kulia na kufuata lango jingine kabisa kubwa la vioo upande wa kulia wa jengo. Ni wazi kabisa kwamba lilikuwa linaelekea sehemu maalum, kwa sababu kwa haraka haraka palionekana magari manne meupe yaliyokuwa na maandishi makubwa mekundu ambayo yalikuwa yameandikwa ambulance ubavuni, mbele pamoja na nyuma pia, na huku juu ikiwa na vikasha vya taa nyekundu na bluu pia. Gari hili dogo jeusi Toyota Voxy linakwenda kusimama moja kwa moja mbele ya hili jengo la vioo vitupu ambalo lilikuwa limeandikwa emergency, nalo kwa maandishi makubwa mekundu pia. Kufumba na kufumbua kwa kupitia mlango ule wa vioo, wanaonekana wauguzi wanne ambao walikuwa wanakimbia kufuata mlango huu wa vioo, na huku walikuwa wanaonekana kuburuza kitanda ambacho kilikuwa na matairi. Hata wanaposogelea mlango unajifungua wenyewe pia, nao wanapita haraka haraka. Na wakati huo huo pia kwenye hili gari ambalo milango miwili inafunguliwa, tunaona walikuwa wanashuka watu wawili, yani dereva ambaye ni mama mtu mzima aliyevalia kinadhifu kabisa, ambaye alikuwa ameshika karatasi fulani hivi mkononi. Lakini pia mlango wa nyuma kushoto alikuwa anashuka kijana mdogo kati ya umri wa miaka 20 hadi 23. Alikuwa anaonekana kama vile alikuwa ni mfanyakazi wa shambani tu ama mlishaji wa mifugo. Jamani, naombeni msaada, alikuwa anazungumza vile huyu mama ambaye alikuwa ndio dereva kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa wasiwasi na uoga, na huko na yeye alikuwa anafunga mlango wa kulia wa nyuma ya gari ambako alikuwa anaonekana mtu ambaye huyu alikuwa amelala tu bila kujitambua. Ni wazi kabisa kwamba mtu huyo alikuwa amekutwa na jambo fulani la dharura, kwa sababu usingeweza kusema ni mgonjwa kwa jinsi ambavyo alikuwa amevaa. Kitendo bila kuchelewa, wale wauguzi yani manesi walimtoa huyu mtu ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mgonjwa kwenye gari hilo na kumpakiza kwenye kitanda ambacho alikuwa ametoka nacho. Mmoja wenu atufuate, alikuwa anazungumza vile mmoja kati wa wauguzi wale wanne ambao sasa walikuwa wanakokota kitanda kuingia ndani ya jengo hili la hospitali. Walikuwa wanapita kwenye ule mlango wa vioo, na huku yule ambaye walikuwa amembeba alikuwa anaonekana waziwazi kabisa. Huyu alikuwa ni msichana mrembo kati ya miaka 22 ama 23. Alikuwa amevalia suruali ya jinsi ya bluu iliyomkaa vizuri kabisa kutokana na hipsi zake ambazo zilikuwa zinaonekana vyema kabisa kutokana na suruali ambayo alikuwa amevaa. Na juu alikuwa amevalia t-shirt nyeupe ambayo ilikuwa imechafuka kidogo. Nafikiri hiyo ilikuwa ni kutokana na kuanguka. Kiufupi ni kwamba muonekano wake ulikuwa ni msichana ambaye hakuwa na shida ndogo ndogo za kimaisha, Kama sio kutoka katika familia bora, basi alikuwa na kazi nzuri kweli kweli yenye mshahara mzuri. Hapo sasa yule kijana aliyekuwa na muonekano wa shamba boy alimtazama huyo mama kama vile alikuwa anamwambia aende ndani hivi. Lakini wakati ule ule pia yule mama akamtazama yule kijana. Haya, ingia ndani sasa, utawapatia hii hapa. Mimi wacha nifike nyumbani mara moja na kisha nitakuja baadaye kidogo. Alikuwa anazungumza vile huyu mama mtu mzima ambaye kiukweli alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na wasiwasi fulani, na huku alikuwa anampatia huyu kijana karatasi ambayo alikuwa ameshikilia mkononi. Kwa kusikia hivyo sasa yule kijana alipokea ile karatasi na kabla hata hajaondoka yule mama akamwahi. Hebu subiri kwanza kidogo, alizungumza vile huyu mama, na huku alikuwa anafungua mlango wa mbele wa gari, yani ule wa dereva, akapekua pekua kwenye mkoba na kisha kaibuka na noti kadhaa za shilingi 10,000 10,000. Itakusaidia na hii kwa ajili ya kuanzia matibabu, sawa? Alikuwa anazungumza vile huyu mama, na huku alikuwa anampatia kijana zile noti ambazo idadi yake ilikuwa ni shilingi 50,000. Kijana akazipokea vizuri kabisa hizi noti ambazo kwake zilikuwa ni nyingi mno kiasi kwamba zingetosha kufanya mipango ya mwezi mzima, ukizingatia matumizi yake makubwa kwa hapa Dar es Salaam ilikuwa ni chakula peke yake. Achana na kama angeamua kuwatumia wazazi wake kule kijijini kwa wazazi wake huko Songea. Hakika kijiji kizima kingejua kwamba alikuwa ametuma pesa na pengine wangefanya maombi maalum ya kumshukuru mtoto wao. Hiyo yote ni kutokana na kwamba kulikuwa na hali duni kwelikweli ya kiuchumi, na sio kwake peke yake, hata kwa wazazi wake pamoja na ndugu zake pia, kuanzia dada yake aliyemtangulia ambaye sasa alikuwa anaishi na mwanaume mmoja huko huko Songea, japo hakuwa na msaada kabisa kwa ndugu zake. Yote ni kutokana na hali duni ya mume wake huyo. Elisha ndiyo jina lake kijana huyu ambaye alikuwa anaonekana kama ni shamba boy. Anainua macho yake na kumtazama huyu mama mtu mzima ambaye tayari alikuwa ameshaingia ndani ya gari. Elisha alikuwa anataka kuomba namba ya simu ya huyu mama kusudi aweze kuwasiliana naye pale ambapo atakapokuwa anahitaji kufanya hivyo, kwa sababu yeye ndiyo msababishaji wa jambo kama hili. Lakini alikuwa ameshachelewa kwa sababu tayari aliliona gari lilikuwa linarudi nyuma kidogo, lilikuwa linapita usawa wa barabara na kisha hilo likaondoka zake. Itakuwaje sasa kama asiporudi hapa? Alikuwa anajiuliza vile maswali kijana huyu ambaye kiukweli sijui alikuwa na maana gani kujiuliza swali kama hilo, wakati ameambiwa na huyu mama wa watu kwamba alikuwa anakwenda kwanza nyumbani na kisha anarejea. Weka kaka, dokta anakuita, njoo toa maelekezo ya awali ya mgonjwa huku. Kijana huyo wakati akiwa na waza yake tu kichwani, mara kastuliwa na sauti ya kike, naye aligeuka na kisha kutazama upande wa mlangoni ambako anamuona muuguzi ambaye huyu alikuwa amesimama tu mlangoni anamtazama yeye. Hapo sasa kijana wetu Elisha anatembea haraka haraka kuingia ndani ambako anaongozana na huyu nesi moja kwa moja na kwenda kuibukia kwenye ukumbi mmoja mkubwa uliokuwa na meza ambazo hizi zilikuwa zimezungukwa kwa mpango wa pembe nne zilizojawa na watabibu wa mapokezi. Na kama haitoshi, upande wa mbele wa ukumbi ule unaonekana umezibwa kwa mapazia makubwa ambayo yangefanya mtu asiweze kuona kinachoendelea upande wa nyuma wa pazia ni kitu gani. Japo kwa mbali kijana wetu aliweza kusikia sauti za kilio cha uchungu wa maumivu, lakini kijana wetu bado hakujali chochote. Anaendelea tu kumfuata yule nesi ambaye sasa alikuwa anaelekea upande wa pazia. Lakini kabla hawajafikia pazia, pazia likafunuliwa na akaibuka dokta mmoja, na huku alikuwa anaacha nafasi kwa kijana wetu kuchungulia ndani, yani nyuma ya pazia, ambako aliweza kuona vitanda kama 10 hivi, baadhi yake vilikuwa na wagonjwa na wote walikuwa wametulia tu vitandani pamoja na waganga kadhaa, kasoro kitanda kimoja ambacho kilikuwa na mgonjwa ambaye huyu alikuwa amezungukwa na madaktari wanne na ndiye pekee ambaye alikuwa anapiga kelele za maumivu. Na huko mwanzoni kabisa kijana wetu Elisha akiweza kumwona mgonjwa yule ambaye alikuwa amekuja naye, alikuwa amesimamiwa na madaktari wawili. Jamani, huyu aliyekuja na mgonjwa huyu ni nani? Alikuwa anauliza pale swali huyu dokta, na huku alikuwa anaachia pazia nalo likarudi sehemu yake na kufunika kabisa. Ni huyu hapa dokta, ameshaingia tayari, alizungumza pale huyu nesi, na kisha aliondoka zake na kumwacha kijana wetu akiwa na daktari. Mgonjwa wako ana tatizo gani? Aliuliza pale huyu daktari. Amegongwa na gari tu dokta, alijibu vile huyu kijana.
Na kumbe amegongwa na gari. Vipi, una taarifa kutokea polisi? Aliuliza vile huyu dokta ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na haraka kidogo. Unamaanisha kitu gani dokta? Aliuliza vile kijana wetu Elisha, na huku alikuwa anamkabidhi dokta ile karatasi ambayo ilipokelewa na dokta na kisha kaifungua na kuikagua. Ilikuwa ni fomu namba 3 ya polisi maarufu kama PF3 ambayo huandikiwa mtu aliyeumia ili kusudi aweze kupatiwa matibabu. Wewe ndio unaitwa Elisha Ernest au? Aliuliza vile huyu dokta, na huku macho yake alikuwa kwenye ile karatasi. Ndio, ni mimi hapa, aliitikia vile kijana wetu. Lakini hapa imeandikwa unknown, inamaanisha kwamba hufahamu jina la mgonjwa ni nani? Aliuliza vile daktari, na huku alikuwa anamtazama tu kijana wetu ambaye sasa tunamjua kwamba anaitwa Elisha. Ndio, kusema kweli kabisa simfahamu, nimemsaidia tu kumleta hapa hospitali, alikuwa anajibu vile huyu kijana. Mara baada ya kuikagua ile karatasi, huyu dokta sasa akamtazama tena huyu kijana. Kwa hivyo sasa bwana Elisha utakuwepo hapa mpaka mgonjwa atakapopata nafuu, si ndio? Ama kupatikana kwa ndugu zake, si ndio manake? Aliuliza vile swali dokta, na huku alikuwa anamtazama kijana Elisha kwa macho ya tahadhari. Ndio dokta, mimi nitakuwepo hapa muda wote, alikuwa anajibu vile Elisha ambaye alikuwa na uhakika kwamba yule mama aliyemleta hapa ataweza kurejea hapa hospitali muda wote kuanzia sasa. Okay, sawa. Sasa mgonjwa wako Elisha kwamba amepoteza kabisa fahamu, lakini mapigo yake ya moyo naona yanakwenda sawa kabisa. Wacha kwanza tuchunguze kuona kama ana mvunjiko wowote ndani ya mwili wake, kwa sababu mpaka sasa hatujaona mvunjiko wowote wa nje. Alikuwa anazungumza vile huyu daktari ambaye pia alisita kidogo na kumtazama huyu kijana juu mpaka chini. Lakini pia hapa kijana, kuna malipo katika kufungua faili la mgonjwa. Vipi, utakuwa na uwezo wa kufanya hivyo? Aliuliza vile daktari kwa sauti ambayo ilikuwa na mashaka kidogo. Ndio daktari, nitaweza kulipia kwa sababu niko na pesa kidogo hapa, alikuwa anajibu vile kijana wetu. Na hapo sasa dokta akamwelekeza Elisha sehemu ya kwenda kufungua faili la matibabu ya mgonjwa, naye alikwenda kufanya hivyo, na huko dokta alikuwa anaingia ndani upande wa pazia. Mara baada ya dakika kama 15 tayari Elisha alikuwa ameshamaliza taratibu zote za kufungua faili. Alikuwa ameandika jina lake mara baada ya kukosekana kwa jina la mgonjwa, lakini pia aligharamia shilingi 10,000 kama ada ya kufungua faili hili, na alikuwa amebakiwa na pesa shilingi 41,200. Kati ya hizo 40,000 ilikuwa ni ile 50,000 ambayo alikuwa amepewa na huyu mama mtu mzima aliyekuwa ameondoka na gari, na huku 1,200 ilikuwa ni pesa yake ambayo alikuwa amebakiwa nayo kwa siku ile, pesa ambayo alipanga kuwa kianzio cha kesho asubuhi. Mara baada ya hapo sasa bwana Elisha akaonyeshwa chumba ambacho anaweza kukaa kwa ajili ya kumsubiria mgonjwa wake, lakini wakati anataka kuelekea kwenye chumba hicho, mara akatokea dokta wa kike pale pale. Elisha Ernest, aliita vile huyu dokta jina hilo. Elisha aliitika na huku alikuwa anageuka kumtazama yule ambaye alikuwa amemuita, ambaye ndio dokta wa kike. Alikuwa amebeba mfuko mdogo mkononi mwake. Hivi hapa ni vifaa vya mgonjwa, alizungumza vile huyu dokta wa kike ambaye alimpatia Elisha nguo za yule mwanamke mgonjwa, yaani suruali ya jinsi, viatu pamoja na t-shirt, lakini pia alikabidhiwa funguo za gari pamoja na simu ya kisasa kabisa. Na hapa ni pochi yake tumeikuta pia kwenye mfuko wake wa suruali. Kuna baadhi ya vitu vyake tumeweka humu hapa, lakini pia tulijaribu kufungua hiyo simu hapo kusudi tuwasiliane na ndugu zake, lakini tumeshindwa kabisa kwa sababu ina password. Alikuwa anazungumza vile huyu dokta, na huku alikuwa anampatia Elisha pochi ndogo, na kisha aliondoka na kurudi kule kwenye pazia. Alimwacha Elisha alikuwa anaweka ile pochi, simu pamoja na funguo za gari kwenye mfuko, na kisha akaelekea kwenye kile chumba ambacho alikuwa ameelekezwa. Elisha anaibukia kwenye chumba kipana kiasi ambacho kilikuwa na viti kadhaa, ambacho kilikuwa na watu kama 7 hivi, wa kike kwa wa kiume pia. Wapo waliokuwa wanatazama televisheni kubwa tu ambayo ilikuwa imetundikwa ukutani, na huku baadhi yao walikuwa wametulia tu kwenye vitu vyao wakiwa wanasinzia kama sio kulala kabisa. Bwana Elisha alichagua kiti kimoja kati ya vile viti ambavyo vilikuwa wazi. Alikaa tu na kutazama televisheni, na huku alikuwa ameukumbatia ule mfuko ambao kutoka alipokabidhiwa hakuwa amethubutu hata kufunua funua na kukagua vifaa vya ule mgonjwa ambaye yeye hakuwa anamjua kabisa.
Chumba kilikuwa kimya kabisa. Ungeweza kusikia sauti ya mtangazaji ambaye alikuwa anasoma taarifa ya habari kwenye TV. Zaidi ya hapo ungesikia tu mivumo ya simu zikiwa zinaingia, SMS ya masimu, nazo zingepokelewa tu na mtu kuzungumza kwa sauti ya chini basi. Elisha anaingiza mkono wake mfukoni na kisha kutoa simu yake ndogo chakavu tu ambayo hata alama za namba zake kwenye vitufe vyake zilikuwa zimefutika kabisa kutokana na ukongwe wa simu ile. Anabonya kidogo na kisha kutazama muda, ilikuwa ni saa 2 za usiku. Yaani bado tu hajarejea huyo mama. Ama atakuwa anataka mimi nilale hapa hapa hospitali nini? Alikuwa anawaza pale tu Elisha, na huku alikuwa anarudisha simu yake mfukoni na kupeleka macho kwenye TV. Hakika ungesema kwamba bwana Elisha alikuwa anatazama TV, lakini kiukweli mawazo yake yote yalikuwa mbali kweli kweli. Elisha alikuwa anawaza juu ya mgonjwa ambaye alikuwa naye hapa hospitali. Kusema ukweli kabisa, nimeamini kwamba ajali haichagui. Yaani msichana mzuri kama huyo kweli naye anagongwa na gari. Alikuwa anawaza vile tu Elisha ambaye alikuwa anavuta picha juu ya tukio la ajali jinsi ambavyo lilikuwa limetokea masaa mawili yaliyopita. Ilikuwa ni mida kama ya saa 12 na dakika 45 hivi za jioni. Jiji la Dar es Salaam lilikuwa linaonekana kufunikwa na wingu zito kweli kweli jeusi. Ni dalili ya wazi kabisa ya kutaka kunyesha kwa mvua muda wote ule. Hiyo ilitokea katika maeneo ya Luguruni, Mbezi, jijini Dar es Salaam, mtaa wa mabanda ya kuku, yani kushoto mabarabara kuu ambayo inakwenda Morogoro kama unaelekea Kibaha kutokea Ubungo. Mida hii kijana Elisha alikuwa amejilaza kwenye godoro kubwa zuri ambalo lilikuwa limelazwa sakafuni ndani ya banda moja ambalo lilikuwa kubwa la wastani. Lilikuwa limejengwa kwa mabati juu mpaka chini, yani kuta bati pa bati. Ni wazi kabisa kwamba haya ndiyo yalikuwa ni makazi yake kijana huyu, kwa sababu ukiachilia mbali hilo godoro ambalo lilikuwa na hali ya kwamba lilikuwa ni jipya, lakini pia mle ndani kulikuwa na nguo ambazo zilikuwa zimetundikwa kwenye misumari ambayo ilikuwa imekomelewa kwenye nguzo za mbao, lakini pia kulikuwa na ndoo mbili, moja ilikuwa kwenye kona kabisa na ilikuwa na dalili zote za kwamba hiyo ilikuwa ni ndoo ya kuogea, na zaidi ya hapo kulikuwa na madumu mawili ya lita 20, lakini pia ungeona sufuria ambazo zilikuwa zimeng'ang'aniwa na masizi ya moshi, sahani kadhaa pamoja na kijifuko cha unga. Usingeuliza kabisa kuhusu mboga kwa sababu harufu ya dagaa wa Mwanza ilikuwa nasikika vyema kabisa mle ndani. Kijana wetu ambaye alikuwa amejilaza kwa muda mrefu hapo juu ya godoro alikuwa anatafakari juu ya maisha yake tu kutoka amekuja hapa Dar es Salaam, pamoja na hali ambayo amewaacha nayo wazazi wake huko mjini Songea. Mara akaanza kuhisi njaa kali kweli kweli tumboni mwake. Ndipo sasa alipoamua kujiinua kutokea kwenye godoro ambalo alikuwa amelaza mgongo wake, na kisha akajipapasa mfukoni na kugusa kitu ambacho alikuwa amekusudia. Akaingiza mkono wake mfukoni na kisha kutoa noti moja ya shilingi 1000 na kisarafu kimoja cha shilingi 200. Anazirudisha mfukoni pesa hizo na kisha anachukua simu yake juu ya mfuniko wa ndoo ya maji ya kunywa. Anatazama muda, anaona kwamba ilikuwa ni saa 1 kasoro. Kijana huyu Elisha Ernest anaweka ile simu yake ndogo chakavu kwenye mfuko wa suruali yake ambayo pia ni chakavu, ambayo huitumia kwenda kwenye vibarua vyake vya mpango wa siku, na kisha anatungua t-shirt ambalo licha kwamba lilikuwa na wafadhali wa usafi, lakini ungeliona na kugundua kwamba lilikuwa limetumika kwa miaka mingi kweli kweli. Mara baada ya kulivaa hilo t-shirt, sasa kijana wetu Elisha anafungua mlango wa banda hilo ambalo kwa haraka haraka ungesema kwamba lilikuwa limetengenezwa kwa ajili ya kuhifadhia vitu ama kwa ajili ya kufugia mifugo, na kisha anatoka zake nje kwa ajili ya kunyoosha miguu. Hapo sasa tunaweza kuona mazingira ya nje jinsi yalivyo. Palikuwa na eneo kubwa kwelikweli ambalo kuna barabara ndogo ambayo ilikuwa na katiza mbele yake. Nyumba zilikuwa zimeachiana kwa umbali wa mita kati ya 50 mpaka 70, na ukiachilia mbali kile kibanda chake, lakini pia kulikuwa na nyumba kubwa ambayo hii ilikuwa haijamaliziwa ujenzi wake. Kwa sasa ilikuwa imeishia kwenye usawa wa madirisha tu. Endapo ukitazama usingehitaji kuelezwa kwamba ile nyumba ilikuwa imesitishiwa ujenzi wake kwa muda mrefu kweli kweli mpaka sasa, kwa sababu tofali za juu zilikuwa zinaonyesha kwamba zilikuwa zina ukungu mkubwa, lakini pia hata eneo lote lilikuwa linaonyesha kwamba lilikuwa limetoka kufanyiwa usafi siku chache zilizopita, kwa sababu ndio kwanza nyasi zilikuwa zinaonekana zilikuwa zinakauka. Elisha wakati anataka kutoka, mara kaliona gari dogo BMW Series 1 Rangi nyeusi kabisa. Lilikuwa limesimama kwenye ile barabara ambayo inapita mbele ya ile jengo kubwa ambalo halikuwa limemalizika ujenzi wake. Anahisi kwamba mmiliki wa gari hilo zuri pengine alikuwa anahitaji msaada fulani, japo vioo vyeusi yani vya giza vya gari hilo vilikuwa vimepandishwa mpaka juu kabisa na kufanya kijana wetu Elisha asiweze kumwona dereva wa gari hilo alikuwa ni nani. Lakini Elisha anaamua kwenda kumuuliza kama huyu dereva alikuwa anahitaji msaada wote, hata kama kuuliza kitu ama simu yoyote, japo yeye hakuwa ni mwenyeji kabisa mahali hapa. Lakini pia ni yeye pekee ndiye ambaye angeweza kutoa msaada, kwa sababu nyumba ambayo alikuwa anafuata ilikuwa mbali kidogo na eneo hili. Lakini ile tu anataka kuanza kutembea, mara kaliona gari ile lilikuwa linaanza kutembea taratibu, lilikuwa linaacha njia na kuingia pale kwake. Elisha alikuwa na uhakika kwamba mmiliki wa gari hilo hakuwa na bosi wake, yani mmiliki wa nyumba ambayo alikuwa anailinda, kwa sababu ingekuwa mapema sana kwa bosi wake kuonekana sehemu kama ile muda kama huu, kwa sababu alikuwa amesafiri kwenda nje ya nchi wiki mbili zilizopita. Elisha alisimama na kisha kulitazama tu hilo gari ambalo lilikuja na kusimama katikati ya nyumba kubwa na kibanda chake, yani karibu kabisa na pale ambapo alikuwepo yeye, na kisha mlango wa dereva ulifunguliwa. Ikatangulia harufu nzuri ya manukato ya gari ikiwa inafuatiwa na kushuka kwa dereva wa gari hilo nzuri la kisasa BMW Series 1, ambaye huyu alikuwa ni msichana mmoja mrembo kwelikweli mwenye urefu wa wastani. Alikuwa ni mpana kiasi, hasa sehemu za kuanzia kiunoni na mapajani, kama ambavyo alikuwa anaonekana ndani ya suruali ya jinsi ya blue na t-shirt jeupe ambavyo vilikuwa vimemshika vizuri kabisa kwenye mwili wake na kufanya umbo lake lionekane vyema kabisa. Nimeona wanawake wazuri wengi sana, lakini huyu ni kiboko. Alikuwa anawaza vile tu Elisha, na huku alikuwa anamtazama huyu msichana mrembo ambaye usoni kwake hakuwa na ongezeko lolote la urembo zaidi ya kung'alisha tu mdomo na lip shine ambayo ilikuwa inazidi kupendezesha midomo yake msichana huyu ambaye alikuwa amevalia mkufu na hearing za kung'aa kweli kweli kama ilivyo kwa pete zake tatu ambazo alikuwa amevaa kwenye vidole vyake vya mkono wa kushoto. Habari yako? Alisalimia vile huyu msichana mwenye kuduaza ambaye alikuwa anamiliki sauti tamu na nzuri kweli kweli kama mke wake Felix Mwenda tu, na huku alikuwa ameachia tabasamu tamu la kusisimua ambalo lilikuwa linazidisha uzuri wa msichana huyu ambaye alimpatia shida kweli kweli Elisha, ambaye kwa muda mrefu sana hakuwa amepata mwanamke wa kumnyonya hata asali yake. Lakini alitambua kabisa kwamba msichana huyu mrembo aliyekuwa mbele yake muda huu hakuwa ni aina ya mwanamke ambaye yeye anaweza kuwa naye, pengine kidogo anaweza kuwa bosi wake, naye itabidi ajipange kweli kweli. Habari nzuri tu, karibu, aliitikia vile kijana wetu Elisha na kisha kukaribisha kwa sauti yake tulivu. Asante anko, samahani, nilikuwa naomba kuhifadhi gari langu hapa kwa muda mfupi nifuatilie tairi langu la akiba hapo Sheli. Niliacha wazibe pancha ili kusudi nilipitia wakati wa kurudi, na kumbe hili nalo lilikuwa lina pancha ndogo pia. Nimefika hapo limeisha hewa kabisa kama mnavyoliona hapo. Alikuwa anazungumza vile huyu msichana mrembo, na huku alikuwa anaonyesha tairi la nyuma upande wa kulia. Ni kweli kabisa tairi la gari lake la nyuma lilikuwa limeisha upepo kabisa kiasi cha kukanyaga rimu. Hakuna shida kabisa dadangu, naweza kuliacha tu hapa, nitakusubiria mpaka utakaporejea, alijibu vile Elisha, na huku alikuwa anaonyesha kutokuwa na shida na swala hilo kabisa. Nashukuru sana anko, basi wacha niende hapo mbele mara moja na kachukue bodaboda. Alikuwa anazungumza vile huyu msichana mrembo ambaye alizima gari lake alafu akachukua kipochi chake kidogo na kukiweka kwenye mfuko wa nyuma wa suruali yake ya jinsi ambayo ilikuwa imebana mbano wa kupendeza kweli kweli na kunogesha. Akaweka simu kwenye mfuko wake wa mbele wa kushoto na kisha kaloki gari na kuweka funguo za gari hilo mfuko wa kulia wa suruali yake. Basi sawa anko, nakuja sasa hivi, sijui nitawahi mvua. Alikuwa anazungumza vile huyu dada, na huku alikuwa anaanza kutembea kurudi barabarani. Unaweza kuiwahi tu kama utakuta tairi litakuwa limeshazibwa, alizungumza vile Elisha ambaye huyu alikuwa anamsindikiza kwa macho bidada huyu mrembo. Elisha akiwa amesimama pale pale kwenye mlango wa banda lake, alikuwa anaendelea tu kumtazama huyu msichana ambaye hakuwa anafahamu hata jina lake alikuwa anaitwa nani. Alikuwa anatembea kwa haraka haraka kuifuata barabara. Mwendo wake ule ulisababisha mtikisiko wa makalio yake kila ambapo alikuwa anapiga hatua. Alikuwa anavutia kweli kweli machoni hata kumuona.
Elisha alikuwa analaumu kweli kweli umaskini wake ambao alikuwa nao. Yaani hapa ndio pangekuwa ni kwangu, alafu jumba limekamilika na hapo gari ndio limepaki. Namwambia tu kwamba ingie ndani, namwekea kinywaji ambacho anataka, namwashia video anaendelea kutazama, alafu mimi ndo naenda kuchukua tairi moja la akiba huko ambako anaelekea yeye, nambadilisha kwenye gari lake. Yani da, yani hapo mwenyewe lazima niambie tu kwamba anko, naomba nambari yako ya simu. Alafu siku nyingine sasa nashangaa mwenyewe tu anakuja hapa nyumbani. Alikuwa anawaza vile tu mawazo bwana Elisha, na huku alikuwa anatabasamu mwenyewe, macho yake alikuwa ameelekezwa kwa huyu mwanamke. Ni kama huyu mrembo alikuwa anajua kabisa kwamba alikuwa anatazamwa na kijana huyu, kwa sababu ile tu anakaribia barabarani aligeuka na kisha kutazama nyuma, na macho yake alikutana na uso wa Elisha ambaye huyu alikuwa anatabasamu. Hata sijui huyu mwanamke aliwaza kitu gani, kwa sababu naye aliacha tabasamu pia, na huku alikuwa anageuka mbele. Wakati huo yule msichana alikuwa anaingia barabarani. Lakini wakati ule ule kijana wetu Elisha akaliona gari Toyota Voxy ambalo hili lilikuwa linatokea mtaani linaelekea upande wa Luguluni kwa mwendo wa kasi ya ajabu kweli kweli. Dereva hakujali kabisa ubovu wa barabara. Elisha alimwona yule dada alikuwa anasogea pembeni ya barabara kulipisha ile gari ambalo lilipofika usawa huyo dada ni kama lilikanyaga shimo kwa bahati mbaya na kutoka nje kabisa ya barabara upande ule ambao alikuwa amesimama yule msichana. Hata dereva alipojaribu kulirudisha barabarani gari, tayari ubavu wa kushoto wa gari hili dogo ulikuwa umeshamsukuma kwa nguvu huyo msichana mrembo na kumtupia kabisa pembeni, na huku gari lilikuwa linakwenda kusimama mita chache mbele yake. Kijana wetu Elisha mara baada kuona hivyo sasa akatoka mbio kukimbilia barabarani. Wakati huu alikuwa anamuona mama mtu mzima alikuwa anashuka kwenye gari hilo na kusogelea pale ambapo alikuwa ameangukia yule msichana mrembo ambaye hakuonyesha dalili zozote za kutikisika kabisa. Elisha akiwa mwenye mshtuko mkubwa anafika pale ambapo alikuwa amelala huyu msichana mrembo, anamkuta yule mama mtu mzima alikuwa anamkagua kagua, ni kama hakuwa amemuona hivi Elisha, kwa sababu Elisha alipokaribia pale alimuona yule mama mtu mzima alikuwa anatoka haraka na kisha kukimbilia kwenye gari. Vipi, bado mzima, hajaumia? Aliuliza vile Elisha, na huku alikuwa anasogelea pale mbio mbio. Hapo sasa yule mama mtu mzima akastuka na kisha kumtazama Elisha ambaye huyu sasa alikuwa ameshakaribia kabisa. Huyo mama alionekana kustuka na huku sura yake alikuwa imejawa na hofu kubwa kweli kweli. Ni mzima ndio, ila ni yeye ndio aliingia barabarani akanichanganya, nikamgonga. Alikuwa anazungumza vile huyu mama kwa sauti ambayo ilikuwa na hofu ya kubabaika na alikuwa anajaribu kujitetea. Mimi nimeshuhudia kila kitu mama. Kama ni mzima basi ni heri tumkimbize hospitali, huwezi kumwacha hapa hapa. Alikuwa anazungumza vile Elisha, na huku alikuwa anasogelea pale ambapo alikuwa amelala huyu msichana mrembo. Alimuona alikuwa amelala chini na huku alikuwa anamtazama kwa macho ya kuomba msaada. Ni kama alikuwa anatamani kumaliza kitu Elisha, lakini binti huyu hakuwa anaweza kabisa hata kutoa sauti, na kisha alifumba macho pale pale. Hapo sasa yule mwanamama mtu mzima akarudi haraka kwa yule mrembo na kisha aliweka kidole kwenye eneo la pua yake la yule msichana mrembo. Alifanya hivyo kwa sekunde chache, na kisha huyo mama ambaye alikuwa anaonekana kujawa na hofu akamtazama Elisha. Anko, kwani huyu dada hapa ni ndugu yako au? Aliuliza pale huyu mama kama vile alikuwa na jambo fulani hivi alikuwa anafikiria. Hapana, sio ndugu yangu, amekuja tu kuacha gari lake hapo lina pancha. Alizungumza pale Elisha ambaye huyu kichwani mwake alikuwa anafikiria namna ya kumwokoa huyu msichana mrembo. Anko, ni wazi kabisa kwamba hii ni kesi. Yaani kama akitufia hapa utabuta. Alikuwa anazungumza pale huyu mama kwa kubabaika, lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza Elisha akamwahi pale pale. Hapana mamangu, huwezi kabisa kumwacha huyu dada, lazima tumwaishe hospitali hapa. Alikuwa anazungumza vile Elisha kwa sauti ya ukali kidogo. Kuna vile sasa huyo mama akakubaliana tu na wazo hili la Elisha. Sawa anko, lakini sasa hii ni kesi kabisa hii. Basi naomba nisaidie kumpakiza kwenye gari. Alikuwa anazungumza vile huyu mama ambaye alikuwa anaonekana kuwa na wasiwasi mwingi kweli kweli. Sawa basi, kafungua mlango wa gari. Alizungumza vile Elisha, na huku alikuwa anamnyanyua huyu msichana kwa mikono yake yote miwili na alianza kumsogeza kwenye gari, na huku yule mwanamama mtu mzima Alikuwa ametangulia kufungua mlango wa gari yake. Elisha alimuingiza kwenye gari huyo mwanamke mrembo na kisha alifunga mlango. Hapana kijana, ingia kwenye gari na wewe pia anahitaji msaada wako pale hospitali. Isitoshe huyu ni ndugu yako, lazima uwe naye karibu. Alikuwa anazungumza vile huyo mama mtu mzima. Sawa basi, nitakwenda na wewe. Japo sio ndugu yangu kabisa huyo msichana, lakini alikuja kwangu kuasha gari tu nimtazamie basi. Alikuwa anazungumza vile Elisha, na huku alikuwa anaingia kwenye gari na kupakata kichwa cha huyo msichana, na safari ikaanza kuelekea upande wa Luguluni. Dakika 5 baadaye walikuwa wamesimama kituo cha polisi cha Mbezi kwa Yusufu. Ni yule mama ndiye ambaye alikwenda kuomba PF3 kule jeshi la polisi. Sijui hata alizungumza kitu gani na makubaliano yake na mapolisi alikuwa vipi, lakini kuna muda ule mama alirejea pale kwenye gari na kuomba jina la Elisha, ambaye huyu hakujua kabisa ni kwa nini alikuwa ameulizwa jina lake, lakini ukweli ni kwamba lilikuwa linaandikwa kwenye ile PF3 mara baada ya kukosekana kwa jina la mgonjwa kwamba alikuwa anaitwa nani. Na mara baada ya sekunde chache safari ya kwenda kwenye hospitali ya karibu ikaanza, nayo ilikuwa ni ile hospitali ya Mloganzila. Na huku Elisha alikuwa anakumbuka kwamba kuna wakati alimsikia huyo mama mtu mzima alikuwa anazungumza na simu akieleza kitu. Jamani mwenzako, limenikuta jambo huko, nitakusimulia baadaye. Ngoja kwanza nimalize hili jingine hili. Alikuwa anazungumza pale kwenye simu huyo mwanamke, japo Elisha kumsikia kwa upande wa pili alichokuwa anazungumza ni kitu gani, lakini aliweza kubaini kitu. Yaani nawe jamani, kwa kupenda story unashindwa vipi kusubiria bwana? Si nilikupigia simu nikakwambia kwamba tumefumaniwa na mke wa Lawrence? Basi ndio nikapata nafasi ya kuchomoka pale sasa. Wakati nakimbiza gari nikamvamia dada wa watu hapa, ndio niko njiani nampeleka hospitali. Alikuwa anazidi kuzungumza vile huyu mama mtu mzima kupitia simu yake. Wakati Elisha yuko pale hospitali anaendelea tu kukumbuka na kuwaza jinsi ambavyo ajali ilikuwa imetokea. Mara akastuliwa na mtu ambaye alikuwa amekaa pembeni yake. Huyo bro, simu yako inaita hiyo. Ni kweli kabisa, Elisha anasikia mvumo wa simu ambayo hii ilikuwa imewekwa kwenye mtindo wa mtetemo. Hapo sasa kijana wetu Elisha anastuka na kisha kuingiza mkono wake mfukoni, akaibuka na kile kisimu chake ambacho hutumia kama tochi ndani ya banda lake, lakini hakikuwa na dalili ya kwamba kilikuwa kinaita wala kuingia meseji. Anaweka simu yake mfukoni, lakini bado mtetemo ulikuwa unaendelea kusikika. Elisha ambaye alikuwa anahisi kwamba mwenzake alikuwa amekosea kumtaja yeye, akamtazama tu yule jamaa ambaye bado alikuwa anamtazama na huku alikuwa anamuonyeshia kwenye mfuko ambao alikuwa ameushikilia. Hapo sasa Elisha akakumbuka kwamba ndani ya mfuko kulikuwa na simu ya yule dada mgonjwa. Kwa hivyo sasa haraka haraka bwana Elisha akaingiza mkono wake ndani ya mfuko na kutoa simu kubwa ya kisasa ambayo bado ilikuwa inaendelea kuita na jina kwenye kioo lilikuwa limeandikwa baba. Hapo sasa Elisha aliona kwamba hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri ya kumjulisha baba wa yule msichana juu ya ajali ambayo ilikuwa imemtokea binti yake. Lakini tatizo ilikuwa ni kwamba simu ile ilikuwa ni tofauti kabisa na simu ambazo alikuwa amezoea yeye. Simu yake ilikuwa na kitufe cha kupokelea, lakini hii simu ya huyu dada ilikuwa haina kitufe hata kimoja. Zaidi kulikuwa na alama kwenye kioo ambacho kilikuwa kimejaa mbele ya ile simu, sambamba na yale maandishi yaliyokuwa yameandikwa baba tu. Licha ya kuiona simu ya yule msichana ilikuwa hivyo, lakini shida ilikuwa ni kwenye upokeaji wa simu hiyo ya kisasa kabisa ambayo yeye hakuwa anajua namna gani wanapokea. Hapo sasa Elisha akamtazama huyu jamaa ambaye alikuwa amekaa upande wake wa kushoto pale hospitali. Samahani kaka, unaweza kuwa unajua jinsi ya kupokea hii simu? Aliuliza vile swali Elisha, na huku alikuwa anasogeza simu ile kwa yule jirani yake ambaye huyu alimtazama Elisha kwa macho ya mshangao kweli kweli. Nafikiri kuna maswali ambayo alikuwa anajiuliza. Hata hivyo, kabla hajaelekeza namna ya upokeaji wa simu ile, pale pale simu ile ilikatwa, na pale juu ya simu ilionekana picha nusu ya msichana huyu mrembo ilikuwa imeisha kifuani, ambayo ilikuwa inamuonyesha alikuwa amevalia koti kama la daktari na kifaa cha kupimia mapigo ya moyo kilikuwa kinaning'inia shingoni. Kwani hiyo simu sio yako au? Aliuliza pale huyu kijana jirani, na huku alikuwa anamtazama tu Elisha ambaye huyu alikuwa anatazama kwenye kioo cha simu ile. Ndio, sio simu yangu, ni simu ya mgonjwa ambaye yuko ndani. Alijibu vile swali hilo Elisha ambaye alikuwa anaendelea tu kumtazama huyu msichana mrembo kwenye simu ile, na hakika alikuwa ni msichana mzuri kweli kweli. Yaani huwezi kabisa kufikiria kama na yeye anavua nguo.
alafu anapanua miguu na jitu linaweka kitu katikati. Alikuwa anawaza vile tu Elisha huyu. Na wakati kijana wetu Elisha anatazama picha mpaka simu ilipojizima kabisa na kupata mawazo kama hayo, aliweka tena simu hiyo kwenye mfuko, na wakati ule ule ikasikika sauti kutokea kwenye televisheni. Wakati wa kufungua maabara hiyo mkoani Iringa, mkurugenzi mkuu wa dawa na chakula Mheshimiwa Veronica Kingimali alizungumza. Sio sauti ya mtangazaji wa kike ama kile ambacho kilikuwa kinamzungumziwa pale ndicho ambacho kilimshtua Bwana Elisha. Ukweli kilichomvutia Elisha ni jina la mkurugenzi wa chakula na dawa, jina ambalo linafanana kabisa na jina la mwanamke mmoja ambaye huyu alipotezana naye miaka mingi iliyopita. Elisha akiwa amekaa tu na macho yake amekaza kwenye TV, anaonekana mama mtu mzima ambaye huyu alikuwa amesimama mbele ya wananchi na viongozi wa mkoa pamoja na waandishi wa habari waliosogeza vipaza sauti vyao karibu na mdomo wake mwanamama huyu ambaye licha ya utu uzima wake lakini alikuwa anaonekana kuvutia macho kwa wanaume wa kila rika. Alimsikia alikuwa anazungumza na kuagiza mkemia mkuu wa mkoa, maabara hii itunzwe na ifanye kazi sawa sawa pia. Alikuwa anazungumza pale huyu mwanamke ambaye alikuwa anaonekana kwenye TV, na huku chini yake kulikuwa na maandishi makubwa kiasi ambayo yalikuwa yanasomeka vizuri, Bi Veronica Kingimali, mkurugenzi wa chakula na tiba Tanzania. Mama mdogo Vero, alikuwa anazungumza pale mwenyewe Elisha kwa kunong'ona, na huku alikuwa anamtazama kwa macho ya mshangao kweli kweli huyu mwanamke ambaye alikuwa anazungumza kwenye televisheni, yani mkurugenzi wa chakula na tiba wa Tanzania. Yani kumbe mama mdogo Vero ana cheo kikubwa siku hizi namna kama hii. Safari hii kijana wetu Elisha alizungumza kwa sauti ya wazi, japo bado sauti hiyo ilikuwa chini kiasi cha kufanya wale ambao walikuwa wamekaa pembeni yake kumtazama kwa macho ya kulinganisha kile ambacho alikuwa amezungumza na hali ambayo alikuwa nayo. Kwani unamjua huyo Veronica Kingimali au? Aliuliza vile kwa sauti ya mshangao na tahadhari yule jamaa ambaye alikuwa anataka kumsaidia kupokea simu bwana Elisha. Ni kama alikuwa anamtilia shaka la akili zake kijana Elisha, kwa sababu jinsi vile ambavyo alikuwa anaonekana na kile ambacho alikuwa amezungumza eti kumuita mkurugenzi mamdogo, ilikuwa ni wazi kabisa pengine bwana Elisha alikuwa na matatizo ya akili. Jibu la swali hilo pia hata mtu ambaye alikuwa amesimama upande wa kushoto mwa Elisha naye alikuwa anatamani kusikia jibu la Elisha ni lipi. Ndio, ni mamdogo wangu Vero huyo, sema sijamuona kwa muda mrefu sana. Hata sikuwa najua kabisa kama ana cheo kikubwa siku hizi kama hivyo. Alikuwa anazungumza vile Elisha na kuzidi kuwashangaza watu ambao walikuwa wamekaa karibu yake, ambao waliisha kutabasamulia pembeni tu. Hata wewe ungemwona Elisha jinsi alivyovaa muda huu, halafu anasema kwamba huyo mkurugenzi wa tiba na chakula eti alikuwa ni mama yake mdogo. Hakika ungeungana na wale watu waliokuwa wanachekia pembeni kwa kuona kwamba Elisha alikuwa labda pengine ni mpungufu wa akili. Lakini ukweli ni kwamba yeye Elisha ndiye ambaye alikuwa anafahamu, na alikuwa anamfahamu vipi huyo mkurugenzi wa chakula na tiba Tanzania, yani Bi Veronica Kingimali. Elisha akiwa amekaa tu pale kwenye kiti pamoja na wagonjwa wengine, anaelekeza macho yake kwenye televisheni ambako bado habari ile ya ufunguzi wa maabara ya chakula na dawa ilikuwa inaendelea. Mwitunze vizuri hii maabara, hizi na juhudi za rais wetu katika kuokoa na kulinda afya za wananchi. Maneno hayo yalisikika vizuri kutoka kwenye midomo ya mkurugenzi wa tiba na chakula ambaye huyu kiukweli licha ya kuonekana kwamba alikuwa na miaka kati ya 35 mpaka 36 ama 37, lakini alikuwa anaonekana kuvutia kweli kweli kwa umbo lake zuri ambalo lilikuwa linasisimua. Alikuwa ni mmoja kati ya wanawake wachache ambao walijali wa uzuri wa sura pamoja na umbo pia. Wakati sauti hiyo ya Bi Veronica Kingimali inaendelea tu kusikika kwenye televisheni hapo hospitali, lakini pia kuna baadhi ya matukio yaliyoonyeshwa kwenye TV, ikiwa ni pamoja na mkurugenzi Veronica akiwa na jopo lake wanakagua jengo la vifaa vya maabara, lakini pia walikuwa wanatazama mazingira ya nje kuizunguka maabara hiyo pamoja na sehemu ambayo yaliegeshwa magari ya msafara wa mkurugenzi Veronica Kingimali pamoja na mkuu wa mkoa wa Morogoro. Elisha akiwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona, akajikuta alikuwa anavuta kumbukumbu ya zamani kabisa ambayo hii inaanzia miaka zaidi ya 10 iliyopita, wakati Elisha alikuwa na miaka 11 na alikuwa anasoma darasa la 4 katika shule ya msingi Mahenge, ambayo hii Iko jirani kabisa na chuo cha kilimo cha tiba ya mifugo cha Matogoro. Ilikuwa ni mida ya saa 11 za alfajiri miaka hiyo mingi iliyopita. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu iliyokuwa na ubaridi mkali kweli kweli, ambao huu ulikuwa umeambatana na manyunyu mepesi ya mvua kilomita kama 7 hivi kutoka stendi kuu ya Songea mjini upande wa mashariki. Nazungumzia katika mtaa wa kwa Madogoea, mtaa ambao karibia nyumba zote za wakazi wa mtaa huu zilikuwa ni nyumba za udongo tu zenye paa hafifu, kama sio nyasi basi ilikuwa ni bati chakavu. Ndani ya kijumba kimoja kama sio kibanda kama kilivyo katika mgawanyo wa aina za nyumba chenye vyumba viwili, katika sebule anaonekana kijana mdogo wa miaka 11 hivi, alikuwa amelala kwenye kitanda cha kamba. Alikuwa anajaribu kukwepa matone ya mvua ambayo yalikuwa yanavuja kutokea kwenye paa la kibanda hicho chakavu. Waswahili wanaita kwamba ni mbavu za mbwa. Ni kibanda ambacho kilikuwa kimeezekwa kwa mchanganyiko wa nyasi pamoja na mabati machakavu. Ukweli kutoka saa 9 mvua imeanza kunyesha. Kijana huyu mdogo hakuweza kabisa kufumbua macho yake mpaka mida hii ya saa 11. Yote ni kutokana na matone ya mvua ambayo yalikuwa ameshalowesha lile shuka lake chakavu, na huku yeye alikuwa anajaribu kuhama kila kona ya kitanda hicho ambacho kilikuwa kinamuumiza tu mbavu zake maskini, kwa sababu kilikuwa na kitanda cha kamba ambacho hakikutandikwa godoro kabisa zaidi ya blanketi chakavu tu basi. Kijana huyu mdogo anaitwa Elisha Ernest Mwagama. Ni mtoto wa tatu kati ya watoto 6 wa mzee Ernest Mwagama. Alikuwa anatanguliwa na kaka yake mkubwa wa kwanza kabisa kuzaliwa, ambaye sasa alikuwa amemaliza darasa la 7 miaka miwili iliyopita na kuhama nyumbani kwao akienda kuishi Mfaranyaki, akijihusisha na kazi ya ulinzi kwenye kituo cha mafuta cha Komba Filling Station. Na aliyekuwa anafuatiwa kuzaliwa alikuwa ni Esther, ambaye huyu alikuwa anasoma darasa la 6, ambaye usiku huu wa leo alikuwa amelala na wadogo zake watatu chumbani. Wao huwa wanatandika magodoro ya sufi juu ya mkeka wa matete maarufu kama mpasa kwa kule Songea na mikoa ya kusini. Hutumika maalum kwa ajili ya kuanikia nafaka na vyakula vingine ambavyo vinahitajika kufanyiwa hivyo. Shida ambayo alikuwa anaipata Elisha ilimfanya aanze kuyachukia kweli kweli maisha ndani ya kibanda hiki ambacho sasa ilikuwa ni wiki 3 tangu amehamia kibandani hapa, ambacho kipo katikati ya shamba la ukubwa ambalo mipango ilikuwa ni kujenga nyumba kubwa miaka ijayo. Ukweli kijana wetu Elisha alikumbuka siku ambayo walilazimika kuondoka kwenye nyumba nzuri ambayo walikuwa wanaishi kule Mahenge C, na ndio siku ambayo Elisha aligundua kwamba ile nyumba sio ya kwao, lakini walikuwa wamepanga tu. Maisha mwanzo yalikuwa ni mazuri mno. Baba yake alikuwa anaweza kuwahudumia vyema kabisa kwa kazi yake ya ufundi seremala ambayo alikuwa anafanya. Elisha anakumbuka siku ile jioni alipokuwa anarudi nyumbani kutokea shuleni, akitanguliwa na dada yake Esther kama dakika 10 mbele akiwa anakaribia nyumbani kwao. Alishangaa kweli kweli kuona kundi kubwa la watu lilikuwa limejaa mbele ya nyumba yao, na huko pembeni lilikuwa linaonekana gari Toyota Land Cruiser ambalo hili kwa wakati ule magari yale yalikuwa yanamilikiwa na mashirika makubwa tu ama serikali peke yake. Lakini ile anafika tu nyumbani, Elisha akaona mama yake pamoja na ndogo zake pamoja na dada yake Esther alikuwa amesimama mbele ya kundi la watu, na huku alikuwa anaangua kilio. Mbele yao baadhi ya vitu vyao vilikuwa vimezagaa tu vikionyesha kwamba vilikuwa vimetolewa nje, kama vile vyombo vya kupikia, mafurushi ya vyakula pamoja na mifuko ya nguo zao pia, na huku vitu vingine kama vile vitanda pamoja na meza vilikuwa ndani ya nyumba. Baba yake hakuwepo mahali pale muda ule. Zaidi walikuwepo pia watu watano, mmoja alikuwa amevalia nguo nadhifu na huku wale wanne walikuwa wamevalia sare za askari wa mji, yani wanamgambo wa serikali. Nimesema kwamba ondokeni hapa, Mwagama si anajifanya mjanja, sasa kaishi kwenye kibanda chake huko. Alikuwa anazungumza vile wale mzee ambaye alikuwa amevalia mavazi nadhifu kabisa. Mzee Shemaji, tafadhali sana naomba tuvumilie kidogo, baba Elisha akipata pesa atakuletea. Alikuwa anasikika alikuwa anazungumza vile mama yake na Elisha akiwa anaomboleza tu kwa sauti ambayo ilikuwa inatia huruma, na huko macho yake alikuwa anaendelea tu kububujika. Ulishindwa kumshauri mume wako, sasa mkaona jeuri na kujifanya viburi. Nasema kwamba ondokeni na vitu ambavyo vimebakia ndani na fidia pesa ambayo nawadai. Alikuwa anasikika mzee yule ambaye alikuwa ameitwa Mzee Shemaji na mama Elisha. Hakika ni wazi kabisa kwamba mama huyu na watoto walikuwa katika wakati mgumu kweli kweli.
Kwa sababu yeye pamoja na watoto wake walikuwa nalia kweli kweli, kasoro Elisha tu ambaye huyu alikuwa ameshikwa na bumbuazi asijue kabisa la kufanya ni lipi. Kijana, hebu chukua hii funguo na kisha fungua milango yote, alafu mtabaki hapa mnalinda. Alikuwa anazungumza vile huyu mzee ambaye hakuwa ni maarufu sana, lakini kwa wale ambao walikuwa wanamjua alikuwa ni mtu mwenye kitengo nyeti kweli kweli hapa mkoani. Bwana, hizi ni kumbukumbu ambazo Elisha anazikumbuka kutoka pale hospitali wakati anatazama TV na kumuona mwanamama ambaye alikuwa anamjua kabisa na kumuita kwamba ni mamake mdogo. Hii ni miaka mingi iliyopita wakati ako na miaka 11 huko Songea wakati anaishi na wazazi wake. Tutaendelea na kumbukumbu za Bwana Elisha Ernest Mhagama katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri inaitwa Kibubu cha Wema. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo na mimi naitwa Felix Mwenda.